Mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo shirikisho la soka humu nchini FKF limethibitisha kuwa timu ya taifa ya soka Harambee Stars haitashiriki mechi ya pili ya kirafiki. Stars ilitarajiwa kuchuana na Sudan kufuatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Chipolopolo ya Zambia katika uwanja wa taifa wa Nyayo siku ya Ijumaa. Aidha, Stars sasa itaondoka kambini huku ikitarajiwa kurejea kujiandaa mechi ya kufuzu makala ya mwaka 2021 ya mashindano ya taifa bingwa barani Afrika dhidi ya Comoros mwezi Novemba jijini Nairobi, kabla ya kusafiri jijini Moroni kushiriki mechi ya mkondo wa pili. Kenya ni ya pili katika kundi G kwa alama 2 huku ikiandikisha sare katika mechi 2. Nayo Comoros inaongoza kundi hilo kwa alama 4 baada ya kuandikisha ushindi mara moja na sare moja. Stars ilitoka sare bao 1-1 dhidi ya Misri jijini Cairo huku ikiandikisha matokeo sawa dhidi ya Togo humu nchini. Mtazamaji, mbunge wa eneo bunge la Kajiado Kaskazini Joseph Manja amesifu wanawake kwa kujihusisha zaidi na mchezo wa soka humu nchini. Manja akizungumza katika mafunzo ya makocha ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kundi D, aliwahimiza chipukizi zaidi na vile wanawake kujihusisha na mchezo huo, huku akidai kuwa kuna njia mbalimbali za kuboresha mchezo huo humu nchini.
Nilipo hii fursa kukuja kufundisha makoches wa huku kuwapatia knowledge. Nafikiria naweza sema sana kushukuru MP Manje na federation ya huku pia na pia CDF kwa kuleta hii shughuli hapa. At least kama head instructor nimefurahi sana kuanza kupatia na knowledge ile niko nayo kwa football.
Ya, kitu cha kwanza ni fursa nzuri sana kwa sababu na initiative ambayo federation nachukua kuweza na partnership ya na Kajiado North kuweza kufundisha makocha wetu, kwa sababu najua saizi kama federation kuna ile talent development program ambayo wakati huu ni ya maana sana kwetu.
Tumetrain about 51 coaches for the constituency and 45 referees ambao sasa wako properly equipped, watarudi kwa uwanja wa referee wa hapa Kajiado North, Kajiado County and nationally. They have been trained by the best trainers in the country.
Mtazamaji, penalti ya Jordie Barrett katika dakika ya 78 ilisaidia New Zealand kulazimisha sare ya alama 16 dhidi ya Australia katika mechi ya kwanza ya kombe la Bledisloe. Mechi hiyo ni ya kwanza tangu mwezi Machi kwa sababu ya janga la COVID-19, huku pia ikiwa ya kwanza ya mkufunzi wa All Blacks Ian Foster na mwenzake wa Wallabies Dave Rennie.
Wallabies iliutawala mchuano huo huku ikiazimia kuandikisha ushindi wake wa kwanza dhidi ya All Blacks katika muda wa miaka 19. Hata hivyo, Jordie Barrett aliwaweka wenyeji All Blacks kifua mbele na try ya pekee katika kipindi cha kwanza.
Way for Mo'unga, McKenzie, quick hands. Now Barrett, Jordie Barrett for the corner. All Blacks in.
Aidha, Aaron Smith alidumisha uongozi wa wenyeji hao katika kipindi cha pili na try nyingine.
Puts him in a big gap, swings it off to Aaron Smith. Smith and White, the two halfbacks. Smith reaching and Aaron Smith, that is sensational.
Lakini try za Marika Koroibete na Filipo Daugunu zikairejesha Wallabies mchuanoni.
Now Philip, good run again by Matt Philip, but a breezy ball has been lost and it's flicked out and Daugunu driving.
That's a try.
Alama zilibaki sawa hadi dakika ya 74 ambapo penalti ya James O'Connor iliweka Wallabies uongozini kwa mara ya kwanza mchuanoni. Hata hivyo, penalti ya Barrett dakika 4 baadaye ilinyima Wallabies nafasi ya kutamatisha msururu wa miaka 19 bila ushindi dhidi ya New Zealand. Aidha, Australia haijashinda New Zealand tangu ushindi wa alama 23-15 mwaka 2001 jijini Dunedin.
Moment of drama in Test rugby. What a huge kick that is! Off the post!
Oh my goodness!
All Blacks can't touch it, they dive on it.
Hii ilikuwa sare ya 8 pekee katika mechi 167.
It's so soon after the game, we're going to digest it, we're going to go back to the drawing board and look at what we can improve. Look, we love playing for this jersey, we love playing in this jersey. It never gets lost on guys, even guys who've been around for a while now.
You got to win too. So nothing really changes for us, to be honest. The Bledisloe is important for us, and this test showed that where both teams are at, and I think both teams will walk away from that with a lot of positives.
Mechi ya pili ya kombe la Bledisloe itaandaliwa siku ya Jumapili wikendi ijayo.